Tambue tu familia yangu mimi ipo wapi. Akaniambia kuwa una bahati sana, yaani hii peji tu ulioleta hapa wewe ni tajiri tosha. Mimi nikasema mzee unanitania bwana, mimi nishasota sana huko afu unakuja kuniambia eti mimi ni tajiri tosha, wakati nishakutana na magonjwa mashida kibao kama hivi, nimekuja kukaa kwako karibia mwezi mzima hapa, unaniambia unanielekeza elekeza vipi mimi tajiri tosha mzee? Mimi nataka nirudi zangu huko nikakutane na mzee wangu nilikuwa nakaa naye huko, nipige naye niende naye kupiga naye mishe zangu kama kawaida. Akaniambia una utajiri mkubwa sana. Ndio akaanza kunielekeza sasa. Pia anasema mara ya kwanza nyuma hawali yule mzee mchungaji alikuwa anakuhitaji kwa sababu wewe ndio ulikuwa nyota yake ya pesa. Wewe ndio ulikuwa nyota wa pesa zake. Na ulivyokuwa ukisimama pale wewe ndio ulikuwa unavuta mvuto wa pesa. Umeona? Kwa hiyo hizi pesa wewe, huu utajiri unavyouona huu, kuna sehemu hii karatasi nitaifunga, nitakuelekeza kuna sehemu utakapoenda kuifikia. Utakapoifikia basi wewe jua maisha yako yatakuwa fresh kabisa. Mimi nikahisi kama ananidanganya hivi. Nikaona labda ni utani. Maana nikasema ina maana kijikaratasi hiki mimi ndo niwe tajiri. Basi mimi kikaratasi nikataka kukichana. Nikaona maana kama ni ujinga ananiambia. Nikataka kukichana chana nikitupilie kwenye moto. Una kama ananiambia utani. Yaani kikaratasi hiki mimi nishikie unaniambia mimi ni tajiri. Wakati mimi hapo kwenye hapa nilipo ni maskini, sina hela. Mzee acha kunitania bwana. Akakichukua kile kikaratasi akakikunja akakikunja akakikunja. Kikawa kidogo sana. Akakifunga katika kitambaa cheusi. Akachukua kitambaa kingine chekundu nako akakicholea kama kile kitambaa alivyofunga kile kikaratasi akakifunga mfano kama wa msalaba, kimsalaba fulani hivi kidogo kidogo. Akanambia shika hii kitu nakupatia.
Kwa babu akawa anaendelea kukupa maelekezo kuhusiana na kile kikaratasi ambacho ulikipata kule kwa mchungaji, si ndivyo?
Ndio.
Nini kiliendelea baada ya hapo?
Ya baada ya kunipa kile kikaratasi, hakunipa kikaratasi tupu kuwa kwamba eti ni kikaratasi chenyewe hivi hivi. Japo alikuwa amekizungushia vitambaa tambaa vidogo vidogo vyenye wekundu na weusi. Ya na kunipatia maelekezo kuwa kama unafanya biashara yoyote basi unaweza ukaweza kukiweka hichi kitu katika biashara yako unayofanya. Endapo mfano kama biashara unayofanya labda kama ni mkulima wa mashamba, basi nikifikia katika eneo la shamba langu, au kama ni muuza duka niweze kukihifadhi katika kona pembezoni mwa duka, au laiza, au kama nafanya kazi labda hata ya bodaboda nikiweze kukihifadhi, kukificha pembezoni ambako naweza kazi ya aina yoyote yani.
Yaani katika kazi yako ya aina yoyote.
Basi nikawa nimemuelewa alivyonipa usia huo. Basi nikaenda nikafuata maelekezo alionielekeza, akaniruhusu niweze kuondoka. Baada ya kuniruhusu niondoke, nikafunga safari kurudi niliko toka, maana pia nilikuwa mimi katika mawazo yangu nilikuwa toka awali nyuma nilikuwa nimeona nifanye biashara ya kilimo. Basi nikaona haina haja, ngoja niende tu nidili na kilimo changu kama kawaida nilichokuwa nimeona huwa naweza nikafanikisha kutafuta pesa kwa sababu ya kwa ajili ya kilimo, kwa njia ya kilimo. Haya, Nikatafuta yule mzee baada ya mimi kufika katika kijiji chetu kile nilichokuwa nakaa mwanzo, nikamtafuta mzee Msuya.
Mzee Msuya. Lakini wakati huo ulikuwa tayari umepona, yani hata vipele huna, vidonda donda tena huna, hunuki kabisa.
Ndio ndio niko fresh kabisa, yani sina tatizo lolote.
Mm. Mm.
Yani sijisikii vidonda, sijisikii mwili kuuma wala kuchoka wala kunuka, sitoi harufu.
Mm.
Nilikuwa niko fresh.
Mhm.
Haya, nikatoka baada ya kufika kijijini, nikatafuta yule mzee sehemu alipo, nikampata.
Mm.
Nilipompata katika kibango lilikuwa imebaki mle ndani, nilikuwa na kama milioni 2 hivi.
Mm.
Sababu yule mzee hela aliyokuwa anataka ilikuwa haijafikia vizuri. Nikamwambia basi mzee, naomba nikupatie hiyo hela nusu, mimi nifanye kilimo hapa, nitakapofanikisha kuvuna hela iliyobaki nitakurejeshea.
Mm.
Kwa sababu yule mzee naye hakuweza kunikatalia kwa sababu aliona pia misukosuko niliyoipitia hapo awali nyuma, hakuweza kunikatalia.
Mhm.
Basi akasema ni sawa kijana,
Mm.
mimi ninakupa na kuamini nakupa kwa sababu kulingana na matatizo yaliyokukuta awali nyuma hapo, basi haina shida, wewe lima eneo hilo au shamba hilo hapo nakupa, lima. Mungu akisaidia ukivuna basi utanirejeshea hiyo hela yangu inayobakia. Nikamwambia basi sawa mzee, nashukuru. Katika ile milioni 2 sasa nikamwambia kwa mzee, naomba katika milioni 2 nilionayo hapa mfukoni nataka nikupatie wewe. Angalia katika hili shamba ulonipatia ninaweza nikaeka mbegu, gharama yake itakuwa kama ni shilingi ngapi kwa sababu ya kupanda mazao yangu. Basi mzee akanipigia mahesabu akaniambia kwa jinsi nilivyoona hili shamba na mimi mwenyewe ni mzoefu wa hivi vitu, basi shamba la gharama ya mbegu itakuwa kama itagharimu kama laki hivi na nusu.
Mm.
Nikamwambia laki na nusu, basi unaweza ukanipatia maelekezo ya kwenda kutafuta hiyo mbegu kwa ajili ya kupanda hili shamba langu? Akanambia usijali, tutaenda tutachukua mbegu, utakuja utalima, utapanda kijana, usiwaze kuhusu hilo, ondoa shaka.
Mm.
Basi sawa mzee, nashukuru. Basi nikaanza kurudi nyumbani.
Mm.
Baada ya kurudi nyumbani, kaingia ndani kwa ajili ya kupumzika. Sasa nikiwa nimepumzika, rafiki yangu yule alirudi nyumbani. Oya, vipi kaka? Nikamwambia fresh. Ehe. Hautoi tena harufu kama kawaida? Nikamwambia hapana, sasa hivi niko sawa. Akawa anisogelea huku akinishika ananinusa nusa. Kaka, uko vizuri sasa, naona hutoi harufu kama mwanzo yani. Nikamwambia kwa mwanzo kwa nilikuwa natoa harufu au? Ambia wewe kaka, yani acha tu. Yani ulikuwa unanuka kishenzi yani. Yani siamini yani leo nakuona tena uko kama mwanzo. Umerudi, ngozi yako imerudi tena kama mwanzo. Si huyu mtu kakuzingatia sana ni kukupa matibabu.
Mhm.
Mtu unamshukuru yani, unamshukuruje yani, unatakiwa umshukuru sana. Nikamwambia ya ni kweli ni mtu ambaye ametokea kunisaidia sana mpaka mimi narudi katika hii hali nilionayo sasa hivi, nashukuru.
Mm.
Okay, basi sawa. Mimi nashukuru nimekuona ndugu yangu fresh. Kwa mambo mengine vipi? Nikamwambia basi kwa sababu nimepona niko sawa, kinachofuata basi tutaendelea ukifanya, ukiendelea ukimalizia kilichokuwa tumekipangilia mwanzo hapo awali.
Mm.
Basi sawa, mimi na ndugu yule samana tena ilikuwa ni kama ndugu sasa, so best tena, maana ndo alionipokea katika eneo lile na mazingira pale.
Ndio.
Mimi ndo nimepata matatizo hayo awali nyuma hapo, yamenikuta nikiwa eneo lile pale,
Mm.
na hapo nako nikasaidiwa, nikapata matibabu, nimepona, nimerudi kwenye hali kama ya mwanzo.
Mm.
Nikiwa nimerudia kwenye eneo lile lile pale tena. Kwa ule ubesti tena ukaama, nikawa sasa ni kama ndugu tena. Basi tukawa kama ndugu, tukaenda tukatafuta mbegu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu asubuhi na mapema. Tukaenda sehemu tukachukua mbegu. Vile tutachukua mbegu tukarudi. Basi tukalima. Baada ya kulima, kumaliza kulima, kesho yake asubuhi kama kawaida tukaamkia shambani kwa ajili ya kwenda kupanda zile mbegu tulizochukua madukani. Basi baada ya kupanda mbegu, nikamfuata yule mzee Msuya pale nyumbani kwake. Nikamwambia, bwana mzee, kikweli nimemaliza kupanda lile shamba ulonipatia. Ah, umemaliza kupanda kijana eh? Ah, umejitahidi. Naona imekuwa haraka haraka kidogo. Nikamwambia ya ni kweli mzee, lakini naomba tu nimalize ili nikishamaliza kupanda mapando yangu vizuri niangalie kinachofuata, hatua zinazofuata ni nini, maana mimi mwenyewe mambo ya mazao sijazoea, sio mzoefu. Umeona, si baadhi ya vitu vingine sielewi. Akaambia basi hatua za mashamba huwa inakuwa baada ya kupanda unajitahidi kidogo kumwagilia, maana kutokana na sasa hivi ya huko kwetu mvua yenyewe so hazitokei mvua sana. Kwa hiyo unazingatia kuyamwagilia mazao asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Ah, okay, basi sawa. Mimi nikamuelewa yule mzee, nikaweza kurudi zangu nyumbani. Nilivyorudi nyumbani na nilivyomaliza mazao yale, mbegu ile nilikuwa nishamaliza kuipanda yote, na maana shamba langu zima nikawa nishamaliza kulipanda lote. Nikawa nimelala, nikaamka usiku kama wa saa 5 hivi za usiku. Nikakumbuka kuwa kile kitu ambacho nilikuwa nimepewa na mganga na mzee kule, aliniambia kuwa nikifikia katika shamba nilokuwa nimelipanda, kama ni shamba kama ni nini, yani biashara yoyote, kitu chochote ninachotaka ninachokihitaji kukifanya kwa ajili ya kutafuta pesa. Nikakumbuka, nikatoka basi kile kitu nikiwa nimekificha mkononi, nimekishikilia. Nikaenda nikachimba kashimo changu kidogo pembezoni kabisa ya kona ya shamba, nikaweza kukifikia. Kifikia mimi nikaweza kurudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Basi nimerudi nyumbani napumzika. Kesho yake asubuhi panapo majaliwa nikaingia zangu shambani kama kawaida, kwa sababu kwa ajili ya kumwagilia mwagilia mazao. Kumwagilia mwagilia mazao, nimemwagilia, nimemaliza, nataka kurudi zangu nyumbani. Mzee Msuya akatokea. Ah, vipi kijana? Nikamwambia safi mzee. Shikamoo, nikampa salamu yake kama kawaida. Ah, nikamwambia safi, vipi shamba linaendaje? Nikamwambia shamba kama unavyoliona hivi linavyoenda ndio hivyo hivyo mzee wangu, Mungu anasaidia. Nikamwambia ah, mbe. Basi sawa kijana, haina shida. Mimi mwenyewe nilitoka hapa nyumbani kuja kuangalia shamba lako linaendeleaje, maana toka umelima sijai kuja kuangalia. Ila naona liko fresh. Nikamwambia liko fresh. Ah, basi sawa mzee wangu. Tukaachana, tukaweza kurudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nimekaa kwa muda mfupi, nimetulia sasa. Nikawa nafikiria shamba langu hili nitaweza vipi yani kuliimarisha vizuri nikia katika mfumo wa shamba. Akaja besti yangu, alivyokuja rafiki yangu pale kama kawaida, tukawa tunajadiliana kuhusu mazingira yenyewe yanavyoenda. Akaniambia usiwaze sana rafiki yangu, kwa sababu haueni bado nguvu tunazo, naamini kuwa mambo yatakaa fresh.
Wakati huo ile dawa yako umeiweka wapi sasa?
Ile dawa wakati huo mimi nishaifikia katika kona la shamba langu mimi. Nilikuwa nishaifikia sababu nilifikia ile jana usiku katika kona ya shamba. Kwa sababu hapo nyuma nilikumbuka kuwa babu aliniambia kuwa biashara yoyote nitakayoianzisha kwangu mimi itakayoonekana ni biashara, niifiche sehemu ambayo haitaweza kuonekana. Umeona? Kwa basi niliona kuwa hata nikifikia katika eneo langu la shamba, naona basi ni vizuri tu pia vile vile, maana haiwezi onekana na sikuweza kuonekana na mtu yoyote. Sababu pia ikiangalia ule ulikuwa ni usiku. Umeona? Ya, kwa nilifikia kwa staili kama hiyo na nikaweza kuondoka. Nikaweza kurudi zangu nyumbani kupumzika. Sasa baada ya kukaa na rafiki yangu kwa muda kidogo wa kama wiki mbili hivi tatu, kama kawaida nikaa nashughulikia mazao yangu kama kawaida. Nikaona mazao yangu yanaota fresh, yanachanua vizuri, yanastawi vizuri yani. Mwenyewe nikawa na furahi sasa, nikawa napata ile furaha angalau nilichokipanda nakiona. Basi nikawa naendelea kuyashughulikia na kuyapalilia nini, kufanya jitihada za kuwekea mbolea, kupiga piga madawa nini. Mazao yangu yanasimama fresh kabisa. Basi ikafika siku akatokea mtu, baada alivyoanza kutoa matunda, akatokea mtu anataka anipe pesa. Mbona bwana, mimi ilizao haya shamba lako nataka nikupe pesa. Nikamwambia shamba langu nataka kunipe pesa tena, mbona sikuelewi? Kaniambia ni mazao yako hayo hivyo hivyo yalivyo, hata kabla hajakomaa nataka nikupe pesa. Maana nilikuwa nimepanda matango pale, matango nilikuwa nimeyapanda. Nikamwambia siwezi kuyauza kwa sababu bado hajaweza kukomaa, kwa hiyo siwezi kufanya biashara kama hiyo. Akaniambia usiwaze, mimi kwa hapo ilipofikia mimi nitanunua, wewe nihitajie tu bei ni shilingi ngapi, endapo tukiwezana basi nitakupatia hiyo pesa, kama endapo tukishindwana basi isiwe shida kijana, kwa tupo kwenye hatua ya makubaliano, mimi nakupatia fedha, unanipatia mazao. Basi nikamwambia kwa sasa hivi siko tayari, lakini nikiwa tayari mimi nitakupa taarifa kuwa niko tayari. Basi sawa. Alihitaji hivyo hivyo na aliniforce sana niweze kumuuzia yale mazao. Basi mimi nikabidi nimwambie basi hilo swala lako ngoja nifikirie, nitakupatia majibu kuwa nitakuzia ama sitokuuzia. Basi sawa, mimi nategemea majibu mazuri kutoka kwako. Nikamwambia basi haina shida. Mimi nikaondoka. Baada ya kuondoka kurudi nyumbani, nikafikiria kuyauza vile mazao yakiwa bado yako vile. Sema sio kweli. Basi mdao nimekaa
Na hela alikuwa anataka kununua ni hela ya kutosha tu ama alikuwa ana hela yake ni ya kawaida?
kwenye hela, kuzungumzia kuhusu swala la hela, yule mtu inaonekana kwenye hela alikuwa na hela vizuri tu. Sema sasa na hela alonitajia mimi pia nilikaa kwanza nikamwambia nifikirie, afu uweni nitampa jibu lake. Basi ni baada ya kurudi nyumbani mimi nimetulia, akaja ndugu yangu kama kawaida, vipi mbona mawazo sana? Akamwambia mawazo yangu ya kawaida tu. Vipi unawaza kuhusu nini? Labda kuhusu unawaza kuhusu kuvuna ama unawaza nini? Unawazia nini? Mbona sielewi? Akamwambia hamna, siwazi kuhusu kuvuna wala nini, ila kuna kitu nawazia. Kitu gani? Akamwambia kuna mtu anahitaji yale mazao. Sasa mazao anahitaji vipi? Bado hajakuwa wewe, bado hajakomaa. Akaambia nimemwambia ila bado Ameforce anahitaji hivyo hivyo.
Mm.
Mshikaji wangu akaguna wazo, sema sasa huyo mtu anahitaji mazao, sema mazao yako amekubali ndugu yangu, labda tu ameyapenda. Ila mimi naona kama vipi tumuuzie.
Mm.
Wewe unasemaje?
Mm.
Kaambia kumuuzia kwa sasa hivi sio kweli, bado. Mimi naona bado.
Mm.
Sawa. Basi kadi siku zinavyozidi kwenda, miezi inasogea, mazao yangu akawa amekubali sasa, amefikia sasa ule muda wa kuyavuna.
Mm. Mm.
Mzee Msuya alinifuata akaniambia, bwana kijana, sasa naona mazao sasa yamekubali.
Mm.
Sasa tufanye mpango tuyavune tuweze kuyapeleka mjini tukayauze, ama unasemaje? Nikamwambia basi mzee, usijali, tutavuna tutayauza, haina shida.
Mm.
Basi sasa kimfano nimepiga hesabu ratiba zangu za kwenda kuyavuna, kama ndo kesho naenda kuyavuna yani.
Mm.
Mzee alirudi tena. Vipi sasa kijana?
Mzee gani?
Huyu mzee alikuwa anataka mimi ni mazao yangu mimi alikuwa anahitaji.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Vipi sasa kijana kuhusu lile ombi nililokuambia?
Mm.
Kaambia bana mzee, mimi kiukweli siwezi kukuuzia.
Mm.
Ni kwa nini huwezi kuniuzia? Nikamwambia mimi siwezi tu kukuuzia.
Mhm.
Wow. Kwa nini unaenda kuyauza wapi? Nikamwambia hayo kuna mtu ashachukua.
Mm.
Nani ashachukua? Nikamwambia kuna mzee ashachukua. Hai. Basi sawa, kama kuna mzee ashachukua basi haina shida.
Mm.
Akaanza kuondoka. Lakini alivyoweza kuondoka ile tembe yake, nilihisi kama kuna ni mtu ambaye namfahamu kwa sababu ile tembe yake jinsi anavyotembea.
Mhm.
Sasa nimemwangalia jinsi tembe yake anavyotembea, huyu mtu mbona kama ni mtu ambaye namfahamu.
Mhm.
Ila si nilishindwa kumjaji sana kwa sababu yule nilimchukulia kama ni mtu ambaye tu alikuja kibiashara. Umeona? Maana ndo maana sikuweza kumjaji sana. Nikapotezea, nikaachana naye.
Mm.
Haya, kesho yake kama kawaida panapo majaliwa,
Mm.
nikaingia zangu shambani asubuhi na mapema kwa ajili ya kwenda kuvuna.
Mm.
Nipo nikiwa mimi na rafiki yangu na mzee Msuya kama kawaida tunavuna. Wananisaidia saidia kuvuna.
Mm.
Tumevuna ise, tumevuna sana yani kiasi kuwa yani tumetoa mzigo wa kutosha yani.
Mm.
Tumetoa matango kibao, matango mengi, na katika matango hayo ni tuliotoa hakuna lilioza hata moja yani, cha ajabu.
Yote yako sawa.
Yani yote yako sawa. Hamna lilioza, hamna liliokomaa zaidi. Hamna hata moja. Yote yako vizuri, hamna hata wadudu, hamna hata mdudu yote anayetembelea tango hata moja. Yule mzee naye alishangaa sana, sema mdogo, kijana una bahati sana.
Mm.
Yaani katika tumevuna, yani mpaka tunakuja kumaliza, hamna hata tango lililoharibika hata moja.
Mm.
Hata katika harakati zangu mimi mwenyewe nimevuna toka na panda mashamba, huwa napataga hasara na faida. Saa zake kama sometimes unakuta mengine yameoza, ameliwa na wadudu nini.
Mm.
Umeona? Ila wewe hamna liloliwa na wadudu hata moja. Nikamwambia hamna mzee, usijali tu. Labda tu ni mazingatio ulioniambia, nimejaribu kuyazingatia vizuri.
Mhm.
Ila mimi mwenyewe katika akili yangu najua kabisa kuwa ni nini ambacho kipo katika eneo langu.
Kimesababisha.
Kilichosababisha mpaka mimi mazao yangu yamekuwa vile. Basi baada ya mavuno nilicheka sana na kufurahi. Maana niliona yule mzee amenisaidia sana ise. Watu waliokuja kunisaidia kuvuna baadhi Waliosogea sogea pale niliwapa mawili matatu. Sasa nipo nikiwa na yule mzee Msuya nimetulia napiga jinsi ya kupeleka haya mazao kwenda kuyafanyia biashara.
Mm.
Yule mzee alirudi tena
Mhm. Mara nyingine tena.
kwa mara nyingine. Hiyo ni mara ya tatu tena narudi.
Ushavuna. Ushavuna lakini bado anakuja tena.
Yule mzee Msuya akanivuta akapembea, akaniambia, dogo, huyo mtu ana shida na nini? Ana shida gani kwako? Mbona anakufuatilia sana?
Mm.
Anang'ang'ania pia mazao hayo muuzie wewe.
Mm.
Basi sasa swala niachie mimi, nitalimaliza.
Mm.
Ngoja mimi niongee naye nimsikie anasemaje. Basi mzee baada ya kuja pale, ila sasa nikiangalia tembe yake yule mzee ni kama mtu namfahamu. Sasa nikijaribu kuvuta kumbukumbu, huyu mtu nilimuona wapi? Ndio sipati picha vizuri.
Mm.
Yaani picha kama inakuja inatoka, inakuja inatoka. Lakini sasa mwenendo wake ni kama mtu nayemfahamu.
Mhm.
Umeona? Basi yule mzee akaanza kumfuata mzee Msuya, akaanza kumfuata yule mzee, akamwambia vipi mzee? Wasalimiana pale. Ah, kwema kwema, naona umevuna mazao. Ya, tumevuna mazao ndio. Na hapa tulipo tunahitaji kuyatafutia usafiri aweze tukayafanyie biashara mjini.
Mhm.
Haya, yule mzee akasema gharama zake zitakuwa ni shilingi ngapi?
Mm.
Mimi niweze kukupatia hiyo hela.
Mhm.
Yule mzee Msuya akamwambia kuwa unaweza kunipa hela kwa haya mazao niliyoyavuna mimi? Akamwambia naweza nikakupatia, kwani sikupatie? Akamwambia basi haya mazao fanya hivi, nigie milioni 8 nikupatie mazao. Kama milioni 8 mimi nitakupa milioni 10.
Amepanda dau jamaa.
Akapanda dau. Mimi nilisikia hiyo kitu cha milioni 10.
Mm.
Sema milioni 10, huyo mtu so itakuwa sio kawaida.
Mm.
Yaani mimi tu hisia tu zikaja, akasema huyo mtu sio kawaida.
Mm. Endelea, endelea.
Umeona? Huyo mtu walivyoniambia sio kawaida, nilivyohisi sio kawaida. Mimi kama mimi ilibidi niachane na hiyo issue. Kwanza wamalizane wao, afu nijue wewe ni hapo inakuwaje.
Ndio.
Sasa nikamsubiri mzee Msuya akaja akaniambia, bwana kijana, yule mzee ana milioni 10, tuweze kumpatia mazao ama tusimpatie mazao. Mimi nikamwambia bwana mzee, mwambie milioni 10 mimi siuzi mazao yangu.
Ndio.
Kwa nini sasa uuzi mazao? Hati mtu kaja anatoa hela nzuri tu milioni 10. Chukua hiyo hela. Nikamwambia hapana, mimi sitaweza kuchukua hiyo hela kwa sababu. Kwa sababu gani? Basi siwezi tu kuchukua hiyo hela. Mzee samahani, utanisamehe tu. Please utaniwia radhi, sitaweza kuchukua milioni 10. Basi yule mzee Msuya pasipojua lolote, maskini alilalamika sana kuto kuiacha ile hela.
Ndiyo.
Basi yule mzee akasema naomba nikutane na huyo kijana huyo anayeyauza hayo mazao, mimi niongee naye mimi. Maana kama wewe kakukatalia, mimi ngoja nijaribu kumshawishi na pesa afu nione atasemaje.
Ndiyo.
Basi kweli yule mzee alikuwa na begi lilikuwa limejaa fedha. Akanionyesha fedha. Bwana, mimi siongelei maneno kwa eti na kuongelea kwa mdomo. Begi hili hapa. Begi limejaa fedha kinyama, yani pesa tu zimejaa katika begi, yani nyekundu zimejaa zenyewe. Bunda limeshonewa. Bunda la pesa. Kweli zile pesa mimi nikazitamani kweli, yani kuzichukua. Lakini sasa nikitaka nizichukue, leo ina sita, yani inagoma, nasema kabisa niachane nazo.
Ndiyo.
Basi nikamwambia mzee, hapana.
Mimi sitaweza kufanya na biashara. Basi yale mazao yaliyokusanywa, nikafanya mpango wa usafiri. Usafiri ulikuja, nikachukua mazao yale nikamkabidhi mzee, wakaongozana naye kwenda kuyafanyia biashara mjini. Baada ya kufanya biashara mazao mjini, mzee akarudi. Baada ya kurudi akaniambia, bwana, biashara imeenda vizuri, na hela nilizouza nimeuza shilingi 8,700,000.